Paza sauti, imba, paza sauti, imba, paza sauti, imba, paza sauti, imba, paza sauti.
Ninaogopa, ogopa sana kwenda jehanamu. Ninaogopa, ogopa sana kwenda jehanamu. Atakapoita kila jina, je, jina langu litakuwepo? Atabagua kondoo na mbuzi, nitakuwa wapi mimi? Atakapoita kila jina, je, jina langu litakuwepo? Atabagua kondoo na mbuzi, nitakuwa wapi mimi? Ni kilio kwangu na huzuni kwangu, nikiitwa jehanamu. Ni kilio kwangu na huzuni kwangu, nikiitwa jehanamu. Atakapoita kila jina, je, jina langu litakuwepo? Atabagua kondoo na mbuzi, nitakuwa wapi mimi?
Anaitwa Elisha Tanu, wimbo unaitwa Kondoo na Mbuzi, ndio ambao mtoka kusikiza hivi sasa. Ni moja kati ya rekodi ambazo zilitoka mwishoni mwishoni kabisa mwa mwaka 2019. Kaka Elisha, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari za utokako?
Nzuri kabisa, Mungu anasaidia.
Karibu sana Rock FM Radio.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam, msikilizaji, ni Elisha Tanu ndiye ambaye nipo naye katika siku hii ya leo kupitia kipindi hiki cha Paza Sauti. Ni mwimbaji huyo kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Ikulu. Kama utakuwa na maswali, maoni juu ya kazi yake hii ya uimbaji, zungumza nami kupitia nambari 0767576087. Kaka Elisha, nikukaribishe sana Rock FM Radio, na kabla hujasonga mbele nikualike utupatie ombi kisha tusonge mbele na kipindi chetu kizuri hii leo. Karibu.
Amen. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa wakati huu. Tazama Baba, tunaenda kuongea machache. Mbariki msikilizaji, mbariki huko aliko, akaweze kusikia, akaweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Naam, msikilizaji, tusonge mbele sasa katika kipindi chetu kizuri cha Paza Sauti nikiwa naye Elisha Tanu. Ni mara ya kwanza tunaonana katika kipindi hiki cha Paza Sauti.
Kabisa.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Pengine kwa faida ya msikilizaji, Elisha Tanu ni nani? Elisha Tanu amekuwa akijishughulisha na nini hasa?
Elisha Tanu ni mtu amepitia sehemu mbalimbali, lakini kwa sasa Elisha Tanu ni mpishi kwa professional yake.
Okay.
Ndio, ni mpishi.
Historia ya Elisha Tanu katika muziki wake huu wa Injili mpaka hapa alipofika hivi sasa, tunasikia Kondoo na Mbuzi, tunasikia Kitabu, tunasikia Nataka Kuona. Historia hasa ya Elisha Tanu iko vipi hasa?
Historia ni ndefu sana. Yaani kuhusu historia ni ndefu kiukweli, kwa sababu nilikuwa nina ndoto tangia muda kwamba nije niingie studio ni rekodi wimbo, lakini Mungu hakuruhusu kwa wakati huo. Amekuja kuruhusu mwaka 2017 ndipo nikafanikiwa kuingia studio.
Pengine ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinakukwamisha kuingia studio kurekodi wimbo?
Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi, nadhani ipo hivyo. Sikuweza kupata kipato ambacho kingeniwezesha
Naam.
kuingia studio. Isitoshe pia nilikuwa ni mwanafunzi pia. Sasa nikajitahidi sana labda ni base kwenye masomo pia kwanza, afu baadaye Mungu akiruhusu ndipo niingie studio na kufanya wimbo.
Tumekuwa tukiona watu wengi, waimbaji wengi ambao wamekuwa wakifanya kazi hii ya uimbaji. Wengi ukiangalia historia yao nakwambia kwamba baba na mama walikuwa waimbaji.
Ndio.
Mama au kaka au baba alikuwa ni mwimbaji.
Ndio.
Historia ya Elisha Tanu iko vipi?
Elisha Tanu kwa upande wa mama ndo zaidi kiuimbaji sana.
Naam.
Lakini kwa upande wa baba kidogo sana, kwa sababu baba sio wa imani hii niliyopo.
Naam.
Mama ndo ni Mwadventista Msabato. Sasa hiyo ikanishawishi sana, ikakuza sana kwamba mimi kuwa mwimbaji kwa sababu ya mama. Mama ni mwimbaji mzuri sana.
Naam.
Ndio, japo kwa sasa amestop kidogo, ni mwimbaji tu wa kawaida kwaya.
Naam, msikilizaji, kama unavyozidi kumsikiliza Elisha Tanu ambaye tunazungumza hii leo katika kipindi hiki cha Paza Sauti, namna ya uimbaji wake Elisha Tanu, ukimtazama yeye ni vitu viwili tofauti. Toni ya Elisha Tanu ukivuta image kichwani ni kana kwamba mzee au mtu wa makamu fulani, lakini ni kijana mdogo. Hii hali, hii toni hii, nani alikwambia bwana Elisha Tanu unaweza ukapita hapa ni sahihi zaidi?
Niliposema nyuma kwamba tangia utoto kuna watu ambao walikuwa wakinisikiliza nikiimba matamasha mbalimbali, wanasema wewe una ladha ya kipekee yake. Ni mtu ambao una ladha yako. Kwa naomba ufanye kitu. Kwa vile vitu vikawa vinanijenga, vinanikuza zaidi kwamba kujiona kwamba kumbe mimi Mungu amenipa hichi kitu, huenda kifikie jamii kwa namna yake tofauti. Kwa waimbaji tupo wengi na kila mtu ana ladha yake, na ninaamini pia na mimi nina ladha yangu, ndio maana Mungu ameamua nifikishe kwa namna hiyo.
Mwaka 2018 ni mwaka ambao kwa mara ya kwanza kama sikosei wimbo wako ulisikika Morning Star Radio, wimbo wa Dunia.
Ndio. Ndio.
Dunia umekuwa ukizungumza juu ya undani hasa kifo, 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 wapendwa wamekuwa wakilala namna hii. Ni kitu gani hasa ambacho kilikusukuma mpaka ukarekodi wimbo huu? Huu ni ujumbe wa dunia. Ndani ulizungumza hasa juu ya kifo.
Kila mtu amepitia changamoto ya kufiwa. Yaani kila binadamu ambao tunamuona hapa duniani, hata sisi wenyewe, lazima uwe umepitia changamoto ya kifo. Ni miaka fulani ya nyuma, rafiki yangu fulani ambao naye pia alikuwa ana ladha peke yake sana katika uimbaji.
Naam.
Alikuwa rafiki yangu, baadaye akaja akafariki. Baada ya kufariki kiukweli lilinisumbua sana. Kwa nini ameondoka na bado mtu ana mchango katika jamii? Ikanigusa sana na kupelekea kuanza kuandika huo wimbo.
Naam, msikilizaji, tupate nafasi ya kusikiliza wimbo huu wa Dunia ukiwa mubashara kabisa kutoka kwake Elisha Tanu. Karibu.
Tunakaa ndugu dunia hii ambayo haina huruma, yachukua wote wale tuwapendao na kuwapeleka kaburini. Tunakaa ndugu dunia hii ambayo
Tunakaa ndugu dunia hii ambayo haina huruma, yachukua wote wale tuwapendao na kuwapeleka kaburini. Tunakaa Ambayo haina huruma, yachukua wote wale tuwapendao na kuwapeleka kaburini. Ewe dunia, wewe umenishinda, huruma nazo wewe mbona una? Wachukua wote wale tuwapendao na kuwapeleka kaburini. Ewe dunia wewe
Naam, msikilizaji, anaitwa Elisha Tanu, wimbo unaitwa Dunia, moja kati ya wimbo ambao umeimbwa kwa hisia kali sana. Kama alivyozungumza mwenyewe hapo awali, ni kwamba aliondokewa na rafiki yake mpenzi ambaye alimpenda na ndio maana alitunga wimbo huu wa Dunia. Elisha Tanu, wimbo huu wa Dunia umekuwa ni wimbo ambao una hisia kali sana, hasa kwa mtu ambaye amepata majonzi ya kufiwa na mtu wa karibu.
Ndio. Ndio.
Tangu mwaka 2018 hatukupata nafasi ya kuona video ya huu wimbo wa Dunia.
Ndio.
Pengine ni kitu gani hasa ambacho kilitokea hapo katikati?
Unapofanya kazi, Dunia ni wakati ninaitoa, sikuwa, kwanza nilikuwa mwanafunzi, sikuwa na kile kipato ambacho kingeniwezesha kufanya video.
Naam.
Kwa sababu kazi ilitoka ni nzuri pia, nikaamua tu na kushauriwa kwamba emu iache tu iende. Kama ni video labda utakuja kufanya baadaye.
Mapokezi yake ya Dunia yalikuwaje?
Ninamshukuru Mungu, mapokezi ni mazuri, japo ni kazi ilikuwa ya kwanza. Namshukuru Mungu watu wameipokea vizuri.
Ni kazi ya kwanza. Siku zote kazi ya kwanza huwa natamani ifike sehemu fulani.
Ndio.
Kazi ya kwanza inifanyie jambo fulani. Pengine ulinufaika vipi hasa na kazi hii ya Dunia?
Nilipata faida kadhaa kiroho kwa sababu watu walipenda na nikaalikwa. Sabato moja wageni ilikuwa kanisa moja linaitwa Kimanga, Dar es Salaam. Nikaa nimealikwa kule. Japo sikutokea huku Mbeya, nilikuwa kule kule kwa watu walivyoisikia wakaomba pia nikahudumu katika sabato ya wageni katika ile kanisa.
Na baada ya kuuimba huu wimbo, pengine mapokezi ya watu yalikuwaje? Tunafahamu ya kwamba ni wimbo ambao umekuwa ukionyesha hisia kali ya maumivu ambayo mtu fulani ameyapata kutokana na kuondokewa na mpendwa wake. Watu ambao walikuwa wakiusikiza wimbo huu wa Dunia walikuwa na hali gani ambayo waliipitia?
Hali wengi walikuwa wakiniambia kwamba tafadhali tunaomba angalau sio unaimba kwa hisia hivyo, kwa sababu machozi yalikuwa yanawatoka wengine, mtu anashindwa uvumilivu, analia, anakumbuka mbali, ndio hivyo ni ilikuwa inatokea.
Na msikilizaji, kama unabarikiwa hasa na uimbaji wa Elisha Tanu, namba yetu ni 0767576087, lakini unaweza ukatembelea kupitia ukurasa wangu wa Facebook pale ukiandika Hami TZ Mohamed, utapata nafasi ya kuweza kushiriki nami kwa kunitumia maoni yako juu ya kazi ya uimbaji wake wa Elisha Tanu. Turejee sasa Kondoo na Mbuzi. Ni wimbo ambao umezungumza, Dunia ni wimbo ambao ulizungumza hisia ya kuondokewa na mtu fulani, mpenzi wako mpendwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kondoo na Mbuzi ni wimbo ambao sasa mimi mzima ikitokea leo nimekufa nitakuwa wapi?
Nitakuwa wapi?
Nitakuwa upande A au upande B? Ni kitu gani hasa ambacho kilikuvuta mpaka ukaandika wimbo wa Kondoo na Mbuzi?
Ndio. Kitu kilichonivuta ni kwamba wote tunajua mwisho ni nini, kwamba mwisho wetu ni Bwana yule aliyotuweka hapa, anakuja tena kutuchukua.
Naam.
Sasa haji tu kuchukua na kutupeleka wote, lazima kuna wale ambao wametenda mema na wengine wametenda maovu. Na lengo lake yeye wote tuwe upande wake. Lakini kwa sababu shetani yupo na anarubuni, ndio maana anaamua kututenganisha na Mungu. Sasa nikawa nafikiria vipi tutakuwa upande gani? Unalifahamu neno, unajua maovu ni yapi, unajua mema ni yapi. Kwa nini tena ije ifike mahali uwe upande wa mbuzi? Sasa tunajua mbuzi ni msumbufu, kondoo
Umetumia lugha ya mafumbo kidogo, kondoo na mbuzi.
ndio.
Ni kitu gani hasa ambacho uliamua kutumia hii? Kwa nini usingetumia labda kuku na mwewe? Kwa nini kondoo na mbuzi?
Kondoo na mbuzi, hata nadhani Biblia, maandiko matakatifu yamejaribu kuweka mifano hii kwamba kondoo na mbuzi. Tumezoea mbuzi mtukutu asikii, Yaani mbuzi yani ukimvuruga tu kidogo tayari aishachanganyikiwa, lakini kondoo yeye anakuwa mtiifu. Vivyo hivyo hata Mungu ataweka hizo pande mbili, kwamba kondoo itawakilisha wale ambao wanatenda mema na mbuzi itawakilisha ambao wanatenda maovu.
Naam.
Wale ambao wanatenda mema watakaa mkono wa kuume, wale ambao wanatenda maovu watatupa mkono wa kushoto, ambao ni jehanamu. Sasa nikaona hiyo idea ni nzuri, nikaitumia. Japo huu wimbo sio kwamba idea ilikuja kwangu moja kwa moja kwamba Elisha anzisha hichi. Ni miongoni mwa maktaba ambazo zilikuwemo kwa hapa Mbeya, ni maktaba za nyimbo za zamani sana. Sasa nilipoiona ile, nimekwambia mara kwanza mamangu ni mwimbaji sana.
Naam.
Mama alikuwa anapenda kuimba huu wimbo, lakini kwa melody zile za kizamani sana. Sasa nika namuiga mama naimba na mimi naimba. Idea ikanijia, mama naimba kondoo na mbuzi. Hebu niichukue hiyo kondoo na mbuzi na mimi niiweke kileo yani, tofauti na zamani. Basi ikanijia melody tofauti na ile na maneno mengine ambayo nikaweza kuongezea ili iweze kwenda vizuri. Basi baada ya hapo nadhani kitu kikatoka vizuri kama hivyo unavyosikia.
Unapotunga nyimbo huwa unazingatia nini hasa katika tungo zako?
Ninapotunga kiukweli nazingatia wapokeaji wanataka kitu gani. Tupo Kiadventista.
Naam.
Kwa lazima niangalie mziki wa Kiadventista unaendaje. Ndio hivyo vitu naangalia.
Basi tusikize wimbo huu kutoka kwake Elisha Tanu, Kondoo na Mbuzi. Tukirejea tuzidi kuzungumza mengi hasa katika siku hii ya leo kupitia wasaa huu mzuri kabisa wa Paza Sauti, Kondoo na Mbuzi.
Ninaogopa, ogopa sana kwenda jehanamu. Ninaogopa, ogopa sana kwenda jehanamu.
Ninaogopa, ogopa sana kwenda jehanamu. Ninaogopa, ogopa sana kwenda jehanamu. Atakapoita kila jina, je, jina langu litakuwepo? Atabagua kondoo na mbuzi, nitakuwa wapi mimi? Atakapoita kila jina, je, jina langu litakuwepo? Atabagua kondoo na mbuzi, nitakuwa wapi mimi? Ni kilio kwangu na huzuni kwangu, nikiitwa jehanamu. Ni kilio kwangu na huzuni kwangu, nikiitwa jehanamu. Atakapoita kila jina, je, jina langu litakuwepo? Atabagua kondoo na mbuzi, nitakuwa wapi mimi? Atakapoita kila
Na msikilizaji anaitwa Elisha Tanu, wimbo unaitwa Kondoo na Mbuzi ndio ambao unataka kusikiliza hivi sasa. Tukizidi kusonga mbele kuyazungumza mengi hasa kupitia wasaa huu mzuri kabisa wa Paza Sauti. Kondoo na Mbuzi ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikutambulisha kwa uzuri zaidi kuliko dunia.
Ndio.
Na ni wimbo ambao umekuwa wimbo mkubwa, watu wengi wamekuwa wakipenda namna ambavyo umeuimba huu wimbo, namna ambavyo umetunga huu wimbo, mapokezi yake Kondoo na Mbuzi yamekuwaje hasa?
Ninamshukuru Mungu, umepokelewa vizuri sana. Yaani sina la kusema zaidi ya kuwashukuru watu ambao wanaendelea kusupport ili watu waweze kubarikiwa.
Tuliona Dunia ni wimbo ambao ulishindwa kuutolea video kulingana na changamoto mbalimbali za maisha.
Ndio.
Kondoo na Mbuzi ni wimbo ambao umeutoa tayari ukijitegemea, ukiendesha maisha yako, lakini video yake mpaka hii leo hatujapata nafasi ya kuiona. Changamoto ni zipi?
Changamoto, Kondoo na Mbuzi ilitoka sawa, nilikuwa najitegemea, lakini audio yani imetoka katikati, yani kujitegemea na kutokujitegemea. Lakini ninamshukuru Mungu alifanyikisha hilo, japo kuna changamoto za kiufundi, director, kuna changamoto huko, ndo maana bado haijatoka, lakini lazima itoke na muda sio mrefu itatoka.
Okay.
Ndio.
Haya, msikilizaji, endelea kushiriki nasi kupitia nambari ya hapa studio ukitujuza maoni yako ni yapi hasa juu ya kazi ya uimbaji wa kwake Elisha Tanu ambayo tunazungumza naye hii leo katika kipindi hiki cha Paza Sauti. Mimi nazidi kupaza sauti nawe nikikuletea kipindi hiki tukizungumza mambo kadha kutoka kwake Elisha Tanu. Namna ambavyo umeimba huu wimbo, mtu akiutafakari, hata yule ambaye alikuwa akitenda dhambi inabidi aache njia ile ambayo alikuwa akitenda na kurudi katika njia iliyo sahihi, njia impasayo Bwana Mungu wetu.
Ndio.
Pengine baada ya kutunga huu wimbo na mama aliposikia Kondoo na Mbuzi, sasa ule wimbo ambao alikuwa akiuimba katika toni fulani, leo umekuja kuimba wewe katika toni ya kileo, pengine mama aliupokeaje huu wimbo?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu nina wazazi ambao wanaheshimu kile ambacho ninakifanya. Na mama baada ya kusikia wimbo ikawa ni lugha yake pia hata nyumbani. Kwa kila kazi ambayo huenda akifanya utamsikia tu anaimba. Sasa ile ikanisababisha kwamba kumbe mama ameupokea vizuri huu wimbo.
Huwa tunaamini ya kwamba baba ni kiongozi wa familia, mama ni Mwadventista, wewe pia baba si Mwadventista, wewe ni Mwadventista.
Ni kweli. Baba sio Mwadventista. Ndio.
Pengine ulipoingia katika shughuli hii ya uimbaji, baba alipokeaje?
Ndio.
Kwa sababu nafahamu yeye baba si mtu wa imani hii.
Ni kweli. Baba alipokea vizuri sana kwa sababu akajua kumbe mwanangu, japo baba kwa sababu sio wa imani kwa anajua mwanangu anaenda kuwa sasa mtu mkubwa sana, yani anachukulia zile za kidunia, lakini kumbe sio hivyo. Kwa muda mwingi anasema Elisha, naomba wimbo wako niwekee kwenye simu yangu. Naomba niwekee kama mtu ananipigia nisikie huo wimbo wako. Kwa naona anakuwa anapokea vizuri sana na anakuwa ananisihi kwamba endelea, endelea, naona utafika mbali.
Sasa hivi Elisha bado hauna album.
Bado sina
Umekuwa ukinufaika vipi hasa na uimbaji wako?
kunufaika, nadhani wakati wa Mungu haujafika, lakini kuna bado japo nanufaika kidogo kidogo, Mungu anasaidia, lakini bado Mungu hajapanga, wakati wa Mungu bado hajafika.
Haya, sasa turudi Nataka Kuona.
Ndio.
Ni wimbo ambao umetoka mwaka 2020, mwanzoni kabisa mwaka 2020. Kwa nini Nataka Kuona?
Mimi kama kijana ninatamani mahali fulani nifike.
Naam.
Ninatamani na mimi Mungu anisaidie niwe sehemu fulani. Sasa katika hayo maombi niliyokuwa nikimwomba Mungu kwamba Mungu anisaidie nifike hapo mahali, unawaza sasa unafanyeje? Kumbe kuna wakati Mungu anakuwa amekupangia kwamba kuna wakati wewe Elisha utakuwa mahali fulani. Sasa ile hali ya kibinadamu unachoka na mawazo sasa. Mungu wakati gani ule ambao utafika? Ndipo namwambia sasa ninataka kuona. Historia ya Elisha ni kubwa sana, lakini kiufupi tu kwamba nilitoka Mbeya, nina force kwamba ninahitaji Mungu anifikishe mahali fulani kwenye kazi ya uimbaji, uinjilisti kwa njia ya kuimba. Nilikutana na watu mbalimbali. Watu walikuwa wakubwa. Sasa shauku ya mama kwamba we mwanangu nenda huko kufanya nini? Mama nenda kushughulikia masuala ya kuimba. Mama anakuambia hapana, hebu rudi. Ile mimi kama mtoto inanipa mawazo, kwa nini mama ananikataza? Kumbe mama anaona mbali. Sasa nimefika kule, nimekutana na watu wakubwa, naambia nishikeni mkono na mimi nataka nifike mahali fulani. Huu ujumbe nilionao natamani watu wengi waufikie. Zile changamoto ambazo nilikuwa nikizipitia ndizo zikawa zinanipa mawazo.
Nikafanikiwa kurudi Mbeya. Ninarudi Mbeya, nimemaliza shule, maisha, sioni mwelekeo, ninafanya nini? Yale mawazo yakawa yananipelekea. Kwa nikawa naimba tu hiyo chorus ambayo unaisikia kwamba nataka kuona, hiyo ninayoirudia.
Mm.
Nikitembea barabarani ninaimba tu kwamba Mungu naomba nioneshe, nataka kuona. Namshukuru Mungu akanionesha kitu gani ambacho natakiwa kufanya, mahali gani anatakiwa aniweke. Akaniweka pale mahali, akanionyesha hicho kitu. Maisha nikaona Mungu amenisaidia. Sasa nikaona kwa nini ule wimbo ambao nilikuwa nikimwambia Mungu naomba nioneshe, Mungu nataka kuona, kwa nini siutoe?
Mm.
Nikaamua nifanye hicho kitu, nitoe huo wimbo.
Na ilikuwa ni muda gani? Wimbo ulikaa muda gani kabla ya kurekodiwa?
Wimbo umekaa takriban mwaka mmoja.
Mm. Na ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinakukwamisha?
Ni vile kwamba nitatolea nini huo wimbo?
Mm.
Je, gharama, nataka nitoe kitu kizuri, gharama nitatoa, nitapata wapi ili niweze kutoa hicho kitu? Ndo mambo yakawa yananikwamisha, ikabidi nijipange ndo nitoe hicho kitu.
Haya, msikilizaji, hivi sasa tupate nafasi ya kusikiza huu wimbo kutoka kwake Elisha Tanu. Wimbo unasema Nataka Kuona.
Yesu, mawazo yangu, fikra zangu, ongoza wewe. Mipango yangu, akili zangu, ongoza wewe. Tena bila wewe, maisha haya si lolote. Bila wewe, uhai huu si chochote. Yesu, mawazo yangu, fikra zangu, ongoza wewe. Mipango yangu, akili zangu, ongoza wewe. Bila wewe, maisha haya si lolote. Bila wewe, uhai huu si chochote. Mawazo yangu, fikra zangu, ongoza wewe. Mipango yangu, akili zangu, ongoza wewe. Bila wewe, maisha haya si lolote. Bila wewe, uhai huu si chochote. Nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona. Nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona. Nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona. Nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona.
Naam, msikilizaji, rekodi inaitwa Nataka Kuona kutoka kwake Elisha Tanu. Mwimbaji huyu kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Ikulu ndiye ambaye tunazungumza naye leo katika kipindi hiki cha Paza Sauti. Tunazidi kupaza sauti. Elisha Tanu, Nataka Kuona, mapokezi yake kiufupi yamekuwaje?
Mapokezi yamekuwa mazuri, namshukuru Mungu amezidi kunijalia kwamba kila ninapotoa wimbo watu wanazidi kupokea vizuri sana. Nashukuru sana sana.
Kondoo na Mbuzi ni wimbo ambao haukubahatika kupata video.
Ndio.
Lakini pia Dunia ni wimbo ambao haukubahatika pia kupata video.
Ndio.
Lakini Nataka Kuona umeshoot video.
Ndio.
Gharama zilikuwa vipi na uliweza vipi kumudu gharama za kutoa video?
Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Producer na director ni watu ambao kwanza walipenda kazi.
Mm.
Producer ni mtu ambao anaheshimu kile ambacho mimi ninakiimba. Anaheshimu, anajua kwamba Elisha ana kitu fulani. Kwa hiyo amezidi kutonichaji vile gharama za juu sana.
Mm.
Ananichaji tu kawaida. Na director baada ya kusikia huo wimbo naye pia aliguswa. Nilipomwambia mimi nina kiasi kadhaa, japo bei yeye alikuwa nayo ya juu sana, nilipomwambia mimi nina kiasi kadhaa aliridhia, namshukuru Mungu aliridhia vizuri tu na akawa amenifanyia kazi.
Na huu wimbo, video ya huu wimbo unapatikanaje sasa? Nataka Kuona.
Video ipo YouTube. Mtu akiingia YouTube pale akaandika Elisha Tanu nataka kuona, na nyimbo pia zingine atazikuta pale.
Nimepata nafasi ya kuona video ya Nataka Kuona. Ni wimbo ambao umeshuti ukiwa umekaa sehemu moja.
Ndio.
Idea hii ilikuwa vipi?
Idea ni mimi pia nilipendelea hivyo kwamba natamani tu nikae tu sehemu moja kwa sababu nataka tu ujumbe tu uende. Na director nilivyomwambia kwamba ninatamani niwe peke yangu tu nimekaa hapo, location iwe moja tu. Kwa kweli director naye kumbe wazo lake lilikuwa hivyo hivyo. Kwa tukakutanisha mawazo hayo, ndio maana kitu kikatoka vizuri.
Elisha Tanu ni mwimbaji ambaye amekuwa akiimba kwa nyimbo tatu mfululizo akiwa peke yake, nyimbo nne mfululizo yuko peke yake.
Ndio.
Katika mkoa huu wa Mbeya kuna waimbaji mbalimbali ambao wameibuka miaka karibuni. Pengine Elisha Tanu hakuwahi kutamani kushiriki na waimbaji wengine. Hali halisi iko vipi juu ya hili?
Kutamani kupo, ninatamani sana tu, lakini kulingana na ile ladha ambayo naiwasilisha, nikisema nimshirikishe mtu, nadhani ugumu utakuwepo, lakini sio ugumu sana. Japo kuna nyimbo ambazo zinakuja na watu watarajie tu kwamba Elisha anakuja na watu mbalimbali.
Umekuwa ukitoa single mara kwa mara kwa mara.
Ndio.
Tutarajie lini album? Sasa Elisha anakuja na album hii.
Wakati wa Mungu ukifika, album itafika pia.
Haya, msikilizaji, wakati wa Mungu ukifika basi album itafika pia. Ni maneno hayo kutoka kwake Elisha Tanu ambapo tunazungumza hii leo kupitia kipindi hiki cha Paza Sauti. Na msikilizaji, pasi na shaka unazidi kubarikiwa na kipindi hiki cha Paza Sauti hii leo, nikizungumza naye Elisha Tanu, mmoja kati ya waimbaji ambao wanapatikana katika jiji hili la Mbeya kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Ikulu. Pengine kanisani umekuwa ukishiriki vipi Elisha? Katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ikulu kuna kwaya ya vijana.
Ndio.
Umekuwa ukiimba peke yako au umekuwa ukishiriki pia katika kwaya ya vijana?
Kwa vijana pia nimeshiriki, japo kwa sasa kulingana na mazingira niliyopo, nipo mbali kidogo, imenilazimu kukaa kimya kidogo kwenye kwaya ya vijana. Ndio.
Winnie Mbugi anakupatia salamu.
Nashukuru sana, abarikiwe sana, abarikiwe sana.
Haya, tuingie sasa tuzungumze juu ya kitabu Elisha Tanu.
Ndio.
Kitabu ni wimbo ambao umezungumzia ugonjwa fulani.
Ndio.
Na tumekuwa tukizoea kwamba kitabu ni wimbo ambao ni kitabu ni kitu ambacho kinabeba ujumbe fulani ndani yake.
Ndio, ndio.
Lakini ndani ya ujumbe huu wa kitabu umekuwa ukizungumzia juu ya ugonjwa fulani ambao umekuwa ukiendelea katika dunia, lakini haujaainisha ugonjwa huu ni ugonjwa fulani.
Ndio. Ndio.
Idea ya wimbo huu wa kitabu ulitokana vipi?
Idea ya ujumbe wa kitabu ni kwamba wanadamu kuna vitu ambavyo vinatutesa. Nadhani jambo kubwa sana ni magonjwa ndiyo yanayotutesa. Sasa nikaona kwamba hebu tuondoe yale mawazo kwamba ugonjwa unatutesa sawa, lakini tupeleke mawazo kwamba hizi ziwe kama ni ishara za ujio wa Bwana Yesu. Biblia imeandika pia kwamba mtakapoona hivi vitu hivi na hivi na hivi, mjue Bwana ndiye anakaribia.
Naam.
Ndio. Kwa nikaandika huo ujumbe wa kitabu kwamba tusibase sana kwenye ugonjwa, ila tuangalie kwamba hii ni ishara Bwana Yesu yuko mlangoni.
Naam, msikilizaji, tupate nafasi ya kusikiza wimbo wa kitabu kutoka kwake Elisha Tanu, kisha tusonge mbele katika kipindi hiki cha Paza Sauti.
Jua lilipochomoza hakuna aliyedhania kwamba ugonjwa huu ungeisumbua dunia. Sasa siku zinakwenda, huzuni unatuachia, ona chozi nalo latutoka, ona chozi lo latutoka.
Ilipochomoza hakuna aliyedhania kwamba ugonjwa huu ungeisumbua dunia. Sasa siku zinakwenda, huzuni unatuachia. Ona chozi nalo latutoka, ona chozi lo latutoka. Hatuwezi huzunika, huenda ikawa njia ya kutukumbusha parapanda ikaribu. Ndio maana twayaona haya yatokea, ikawe kama kitabu maishani mwetu. Hatuwezi huzunika, huenda ikawa njia ya kutukumbusha parapanda ikaribu. Ndio maana twayaona haya yatokea, ikawe kama kitabu maishani mwetu. Ona mambo ni magumu, watu hawaelewi kwamba mambo haya mwisho wake ni lini. Sasa giza limetanda, dunia yashangaa kwamba haya yote yatoka wapi, kwamba hayo yatoka wapi. Hatuwezi huzunika, huenda ikawa njia ya kutukumbusha parapanda ikaribu. Ndio maana twayaona haya yatokea, ikawe kama kitabu maishani mwetu. Hatuwezi huzunika, huenda
Na msikilizaji, rekodi inaitwa Kitabu kutoka kwake Elisha Tanu. Bila shaka unazidi kubarikiwa na uimbaji wa Elisha Tanu. Hii leo tunazungumza na hivi sasa, msikilizaji, tumerejea mara baada ya kusikiliza ujumbe mzuri kabisa wa Kitabu. Elisha Tanu, umeimba wimbo huu Kitabu.
Ndio.
Namna ambavyo umeimba wimbo huu Kitabu ni tofauti na Kondoo na Mbuzi, ni tofauti na Nataka Kuona.
Ndio. Ndio.
Wimbo huu umebadilika kidogo, kuna utofauti.
Ndio.
Kwa nini uliamua kubadilika ukubaki pale Kondoo na Mbuzi?
Unajua katika jinsi tumetofautiana katika uandishi wa nyimbo, mimi huwa ninaenda na mazingira.
Okay.
Nikiwa nina ile huzuni, melody ambayo itanijia kichwani ni ile ya huzuni. Kwa nilivyoona hii sakata linavyoendelea, dunia inavyohangaika sasa hivi, melody iliyonijia ni ya namna hiyo. Ndio maana nikaamua kuandika hiyo kitabu.
Kitabu sasa hivi ni wimbo ambao una takriban mwezi mmoja na nusu kama sikosei.
Ndio.
Nataka Kuona, tumepata nafasi ya kuona video yake.
Ndio.
Kitabu, mipango iko vipi?
Kitabu, nashukuru Mungu kwa sababu ni wimbo ambao sikutegemea kama utafika hapo. Kwa sababu ni wimbo ambao umenikutanisha na watu wakubwa sana, wakitamani kufanya kazi na Elisha, wakitamani kujua Elisha ni nani. Sasa mipango ni kufanya tena video pia, kwa sababu siwezi nikauacha hivi hivi tu. Kwa hiyo nina video inakuja pia ya kitabu.
Na tuitarajie baada ya muda gani?
Siwezi nikazungumza sana kwa sababu madirector ndo anafahamu hilo.
Tayari umeshaingia location kushuti huu wimbo au bado mpo katika mipango?
Tupo kwenye mipango.
Okay.
Ndio.
Karibu, ndio maana twayaona haya yatokea, ikawe kama kitabu maishani mwetu.
Kaka Elisha, sasa mpaka sasa hivi una nyimbo 4, Dunia, Kondoo na Mbuzi, Nataka Kuona pamoja na Kitabu.
Ndio.
Mipango iko vipi hasa katika kazi yako hii ya uimbaji?
Kwa kweli nashindwa kuelezea hata mipango kwa sababu kichwa changu kimejaza ono kubwa sana kuhusu hichi kitu nilicho nacho. Ninatamani kila mtu ajue kwamba Elisha ana nini. Natamani kila mtu afahamu kwamba kitu gani Mungu amekiweka kwa Elisha ili watu wengine wakipate. Najua hizi changamoto ambazo zinatokea ni sehemu tu ya kunifikisha pale ambapo ninaona nifike. Ndio.
Umezungumza changamoto. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi yako hii ya uimbaji?
Ndio. Changamoto kwangu mimi kubwa ambayo nipo nayo ni ile kurubuniwa. Ninaamini Mungu bado ananipigania kwa sababu nimetoka mbali. Kwa hiyo ninapitia vishawishi kwamba Elisha, huko ulipo wanasema unaacha hela tu za bure. Kwa nini usije huku upande wa pili? Namaanisha sio wanasema Bongo Flava kwamba Elisha njoo uimbe huku. Kuna watu ambao wengine ni wasanii wakubwa sana wa muziki ya kidunia, wanakuambia Elisha, hebu tunasikia kazi zako, una ladha hii na hii, hem njoo huku uchukue hela. Lakini nina imani Mungu ananipigania na lengo lake ni kufikisha ujumbe wake tu, sio ujumbe wa shetani.
Haya, tuangazie sasa jumbe fupi za maandishi ambazo zimetufikia hii leo. Anasema barikiwa sana kwa kazi njema Bwana Elisha. Asisahau kutunga na wimbo wa Simba na Joka. Ni Alex Sanga wa Soweto kazungumza hivyo.
Amina sana, amina sana.
Usisahau pia kutunga wimbo huo wa Simba na Joka. Haya, asante. Amesema barikiwa sana, Mungu akusaidie ufike mbali, by Mrs. Chus kutoka Sai pale kazungumza hivyo.
Amina sana.
Anasema nabarikiwa sana na kipindi hiki kaka Elisha, songa mbele, nyuma mwiko, endelea kumtumikia Mungu, utafanikiwa zaidi, by Chida Wikes kutoka Veta pale kazungumza hivyo.
Amina sana.
Anasema da kaka yupo vizuri, Mungu ambariki sana, afike mbali. Isaka kutoka 88 pale kazungumza hivyo.
Asante sana.
Anasema hongera sana kaka Eli, Mwenyezi Mungu azidi kukutumia kwa kazi zake wakati wote. Miriam Alex Mwamwaja kutoka ICS pale kazungumza hivyo.
Amina sana, amina sana.
Anasema ndugu mtangazaji, wimbo wa Kondoo na Mbuzi unanibariki sana by Brown kazungumza hivyo pia.
Amina sana.
Anasema anabarikiwa sana na uimbaji wa Elisha Tanu. Kwa kweli Mungu azidi kumbariki ili azidi kumtumikia yeye akiwa bado ana nguvu na atatutia sana moyo sisi vijana, by Shadrack Cosmas Kindole kutoka Eso mwisho wa lami kazungumza hivyo.
Amen, amen.
Anasema kaka, unajua Mungu akubariki.
Amen sana.
Anasema kweli sana, anasema kweli sana, anajua mwana Elisha Tanu by Brown kazungumza hivyo.
Amen.
Anasema kwa kweli nabarikiwa sana na uimbaji wa Elisha Tanu, Mungu ampiganie, anaweza, by Msafiri Simkonda kazungumza hivyo.
Amen sana.
Anasema kwa kweli umenikumbusha mbali sana, ubarikiwe sana Bwana Tanu. Jeremia Saguda kutoka Ganzo pale kazungumza hivyo.
Ubarikiwe pia.
Anasema hongera sana mwanangu, niko hapa na kusikiliza, songa mbele nyuma mwiko. Naitwa Winnie Mbugi wa Forest Mpya kazungumza hivyo.
Amina sana.
Haya, anasema Mungu kubariki sana kaka Elisha kwa kazi nzuri unayoifanya, lakini usijiinue kaka, uzidi kunyenyekeza mbele za Mungu ili uzidi kuifanya kazi yake. Kazungumza hivyo.
Amina sana, amen.
Asema barikiwa sana bro Elisha, nyimbo zako zinawabariki watu, kondoo na mbuzi, barikiwa sana by Uncle Dahili kazungumza hivyo.
Amina sana.
Hizo ni moja kati ya jumbe fupi za maandishi ambazo zimenifikia kupitia nambari yangu ya hapa studio ya 0767 576087. Nikiangazia jumbe ambazo zimenifikia kupitia ukurasa wangu wa Facebook ni nyingi kweli kweli. Asema namkubali sana mdogo wangu asonge mbele, kazungumza hivyo.
Amina.
Asema
Yatokea ikawe kama kitabu maishani mwetu. Hatuwezi.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Lakini pia kupitia ukurasa wangu wa Facebook anasema barikiwa sana, maana maandiko ya Mungu yanasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako na karama ulionayo ifike mahali. Haya, kazungumza hivyo pia.
Amina.
Anasema Mungu akubariki sana by Godson Anthony kupitia Facebook kazungumza hivyo.
Amen.
Anasema namkubali sana, anaitwa Eva Mwanjali kazungumza hivyo.
Amen.
Anasema mbarikiwe, anaitwa Rispa Lupenza kazungumza hivyo.
Amen.
Anasema hongera sana dogo, anaitwa Winnie Mbugi kupitia ukurasa wangu wa Facebook pale.
Amen.
Lakini pia anasema Mungu akubariki sana by Ordained Kikiwa kutoka Facebook pale akazungumza hivyo.
Amen.
Pia anasema safi sana by Yohana Makrini kupitia ukurasa wangu wa Facebook.
Amen.
Na anasema safi sana kaka by Isaac Simkonda kupitia ukurasa wangu wa Facebook akazungumza hivyo.
Amen.
Ni moja kati ya jumbe fupi za maandishi ambazo zimetufikia. Elisha Tanu, muda wetu si rafiki.
Ndio.
Muda umekwenda kweli kweli. Pengine jambo gani ambalo unatamani kuweza kumwambia msikilizaji leo kupitia kipindi hiki cha Paza Sauti?
Ninashukuru kwa support ambao wanaendelea kunionyesha. Ninashukuru sana, siwezi nikataja kwa majina, lakini Mungu awabariki sana watu wanaonifanyia kazi zangu, ma producer, ma director. Mungu aweze kuwabariki sana.
Anasema hakika inapendeza sana vijana kumtumikia Mungu wangali wana nguvu. Anaitwa Gaudensia Mlulwe kupitia ukurasa wangu wa Facebook pale kaniandikia hivyo.
Amen.
Ni moja kati ya jumbe fupi za maandishi ambazo zimetufikia hapa. Kaka Elisha, mimi ni kushukuru sana kwa kufika Rock FM Radio.
Amen.
Lakini nikutakie kazi njema.
Nashukuru sana.
Mungu akusaidie usonge mbele ufike mbali.
Amina sana.
Naam, unapatikana vipi kwa mtu ambaye anatamani sasa kuweza kufanya kazi na Elisha Tanu? Sasa hivi wapo watu ambao wamesikiliza mahojiano haya na wanatamani siku moja washiriki kazi na Elisha Tanu. Watu wengine wanatamani kumshika mkono yamkini, wanakupata vipi?
Ninatumia mitandao ya kijamii pia nina namba za simu. Kwa Facebook ninatumia Elisha Tanu, YouTube nipo kama Elisha Tanu pia, Instagram Elisha Tanu. Lakini kwa mawasiliano nina namba ya Voda ambayo ni 0767 09 05 02.
Haya, msikilizaji, kwa wewe ambaye utahitaji kuweza kuwasiliana na Elisha Tanu, kama unahitaji kumshika mkono kwa namna moja au nyingine, lakini pia kama unahitaji kuweza kushiriki naye katika kazi hii ya uimbaji, basi nambari yake ni 0767 09 0502, 0767 09 0502. Kaka Elisha, tunapoelekea mwishoni, basi nikualike pia utupatie ombi kisha tuweze kufunga kipindi chetu katika siku hii ya leo. Karibu.
Amina. Baba Mtakatifu, asante kwa wakati huu. Tazama Baba, tumemaliza kipindi. Bariki vipindi ambavyo vinafuata. Mbariki msikilizaji huko aliko, aweze kubarikiwa, asihamishe station, aweze kubarikiwa tu na ujumbe. Mungu wangu, bariki mahojiano haya ambayo yamefanyika, watu waweze kubarikiwa. Mbariki mtangazaji, mbariki msikilizaji, bariki vipindi vinavyoendelea katika jina Yesu. Amen.
Amina. Na msikilizaji, mpaka kufika hapa tumefikia tamati mwa kipindi hiki cha Paza Sauti hii leo, ambapo tulikuwa naye Elisha Tanu, mwimbaji huyu kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Ikulu. Jina langu naitwa Rogers Hamis Mohamed Balozi, ndiye ambaye nilikuwa nawe hii leo katika wasaa mzuri kabisa wa Paza Sauti. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyozidi kuendelea hapa studio, na Mungu akubariki. Kwa heri.